Na nyinyi tukawa tunashare maumivu pamoja, mkatusaidia kwa kipindi chote cha takriban miaka 9 kwa hali na mali. Kwa sababu ya ushirikiano huu, mimi binafsi niliyesimama mbele yenu na kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa pamoja, tulionufaika na misaada yenu, tumeona kilicho ndani ya uwezo wetu sasa ni kupita angalau tukasema asanteni, tunawashukuru. Sisi kwa muda wote ambao hatupo, hawa wenzetu ndo walikuwa wanapita pita mara kwa mara humu, wakakupeni haja zetu na nyinyi mkazibeba. Kwa hiyo mlitutibu tulipokuwa tunaumwa, mlitusaidia angalau tukapata matunda, tukatengeneza afya zetu. Mlitusaidia kwa haja nyingine muhimu zilizokuwa zinazuka ambazo hatukuwa na uwezo wa kuzitatua, watatuzi mlikuwa nyinyi. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mlichokifanya, akikubali, akiweke katika mizani ya mema yetu siku ya malipo. Maana ndo lengo, muumini yote anapofanya jambo la kheri huwa ndo anawekeza, kafanya amali njema, ana hakika kesho siku ya malipo ataikuta. Lakini kwa tahadhari tu ni kwamba kuna wengine hufanya amali njema lakini wakakosea taratibu au wakafanya matendo yanayobatilisha zile amali zao njema. Sasa ndo maana nimemwomba Allah ajalie hichi tulichokifanya kisije kikaharibiwa na madhaifu yetu ya kibinadamu ya hapa na pale, tukenda siku ya kuhitaji kulipwa tukaambiwa hakuna malipo ya jambo hili kwa sababu mmeliharibu. Allah atuhifadhie amali zetu hizi njema na zije zitufae siku ambayo hatutokuwa na msaada zaidi ya hizo amali zetu njema.